Ya wale uliowakasirikia, wale ya wale waliopotea.
Kwa hivyo inaonekana ya kwamba Mungu hataki watu wapotee. Na kwangu mimi naamini hata Quran yenyewe ni kitabu ya Mungu. Naamini Biblia ni kitabu ya Mungu. Na mimi sina vita na mtume ama Quran. Kwangu kwanza mimi huwa nashukuru Waislamu sana. Kwa maana kwa mavazi hata nawaambiaga kila saa, wanawake wao wamewavalisha vizuri, vijana wao na watoto wao. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba wako kwa njia, lakini wote sasa waje kwa
Dakika yake 15 ametupatia tu misamiati mingi tu kama nilivyosikia, sijui nimesikia libwete, sijui libwesi. Katika muda wake wa dakika 15 nilisubiri kusikia Ukristo mahala ameutoa. Nilisubiri kusikia kuhusiana na hii dini ambayo anafuata ametoa vipi.
Dakika zake 15. Mada ilikuwa dini. Maana yake atuelezee dini ya Yesu ni gani, Ukristo umeanzia wapi, na sio Yesu tu. Kulikuwa na manabii wengine wote ambao walitangulia na Mungu ndiye alikuwa amewatuma. Aliwatuma katika njia gani? Ndio mimi nikimake decision ya kuwa Mkristo niwe nimeona Yesu alikuwa ni Mkristo, Musa alikuwa ni Mkristo, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo mimi nikiwa ni Mkristo itakuwa sijapotea, kwa maana nimeonyeshwa kwa ushahidi katika Biblia hao manabii walikuwa ni Wakristo. Lakini mpaka pastor amemaliza.
Basi kwa hivyo huyu alisema kwamba Adamu alipatiwa Uislamu. Maana yeye ndio alikuwa mwanadamu wa kwanza, ndio baba yetu. Sasa Biblia inasemaje kuhusiana na huyu baba yetu? 43:27 kitabu cha Isaya.
43.
Aya 27 Isaya.
Aya 27 Isaya. 43:27.
Naam.
Inasema hivi.
Ndio.
Baba yako wa kwanza alifanya dhambi.
Kumbe huyu baba yako huyu wa kwanza huyu Adamu hali yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba alifanya dhambi ndiyo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye yupo pasina kutokuwepo. Pili, tunamwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia kwa sababu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika sura ya 37 aya ya 181, wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sitosahau kuombea rehema na amani ziwashukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu, na shukrani zote na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Usisahau kuwatakia wa manabii rahma, ni desturi mpaka katika Biblia, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema katika 9:12 kitabu cha Luka, anasema lau kama mngelijua maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka. So rahma mitume wanahitajia, na tunapotaja mtume yeyote kama Uislamu tunasema alayhi salatu wassalam, rehema na amani ziweze kumfikia. Leo tuko katika kikao cha dawa hapa tukiwa na madugu zetu. Tukiwa na madugu zetu kutoka, tuko na mapasta hapa na pia tuko na mashekh. Upande wa mkono wangu wa kuume mwanzo tuko na Ustadh Isaac Sasaka ambaye wengi wamekuwa wakimuona hivi karibuni katika mitandao. Amekuwa akishikilia sehemu kubwa sana wakati amiri ako katika kitanda, wakati amekuwa mgonjwa mgonjwa, na pia sio kwamba ameanza juzi, amekuwa katika dawa miaka nenda miaka rudi, alhamdulillah. Na pia aliyefuatana naye hapo mwenye t-shirt ya Ami, sio mwanajeshi huyu. Lakini akiulizwa atasema ni mwanajeshi, lakini utamsikia amesema mimi ni mwanajeshi wa Yesu, au sio?
Kabisa.
Unamwona? Ndivyo hivyo wanajiitaga wanajeshi wa Yesu, lakini Yesu hakuwa na wanajeshi. Anaitwa mwinjilisti Titus Ogeri. Pia aliyeambatana ama aliye kando yangu hapa si mwingine isipokuwa ni Pastor James. James nani?
Naitwa Pastor James Githinji.
Naam.
Na niko na makanisa tofauti tofauti.
Naam.
Niko na kanisa pale upande wa Thika.
Naam.
Upande wa Nyeri, upande wa Meru. Tunahubiri Mungu na tunaambia watu wote wakuje kwa Yesu, hata Waislamu wote wasisalimike waje kwa Yesu, kwa maana kwa Yesu ndio kuna mazuri. Maanake Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, watakapojua ukweli, ukweli utawatoa kwenye giza na kwenye minyororo. Na ningetaka watoe kwenye minyororo wakuje kwa Yesu.
Haya, huyo ndiye pastor mwenyewe hapo. Alafu pia upande mwingine tuko na ndugu yetu katika Uislamu, ni katika walimu pia wetu ambao wanatembea na pia wako katika shughuli zao binafsi, lakini ni vipenzi za da'wa. Na Uislamu sote Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Haikusemekana hii da'wa ni ya Ustadhi Isaac ama hii da'wa ni ya Ustadhi Saidi Mwirigi. Hii da'wa ni ya kila aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo pia ni dai anafanya da'wa kivyake, usitaki kujua anafanya da'wa vipi, lakini pia anafanya da'wa ni ndugu yetu Said. Pia naomba wasalimie wafuatiliaji wa dawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to my brothers and sisters in Islam, and hello to everybody else who's watching.
Naam, nashukuru sana. Na pia upande mwingine tuko na msomaji wetu wa miaka mingi sana ambaye si mwingine ila ni Ustadh Saidi Mwirigi. Sijui na wewe unaenda kwa Yesu ama unaelekea wapi?
Niko kwa Muhammad tu.
Anaitwa Saidi Mwirigi. Ukienda upande mwingine katika mijadala wanaitwa vidume vya Allah, kwa sababu Allah anasema katika wanaume kuna wale lijalu, wale vidume haswa ambao hawarudi nyuma katika dini ya Allah, hawarudi nyuma katika kutetea Uislamu. So wengi tukiwa katika mijadala, hawa ndugu zetu mapasta huwa wanatuita vidume vya Allah, na sisi tunafurahi sana tunapoitwa vidume kweli, kwa sababu sisi kufa pona, sisi tuko katika Uislamu, ni vipenzi za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema hivyo sio kwamba sisi ni wapiga Kristo, sio kwamba hatuamini Yesu, sio kwamba hatupendi Yesu, sio kwamba hatupendi Musa. Mitume wote alayhi salatu wassalamu tunawaamini na tunawafuata, na hatuwezi kumtukana mtume yote wala kumpiga vita mtume yote. Wote tunawaamini na sisi tunanyenyekea katika amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya wakati ulivyotupeleka kwa sasa, hiki kikao siku ya leo tumekifanya kikao cha mjadala, na mjadala wa leo kulingana na vile ulivyopangika kwa sasa utahusiana na dini, kwa sababu ya tuko na madini tofauti tofauti. Na mjadala wa leo tutapeana dakika 15 15 na dakika 10 10, alafu swali mbili, alafu tutakomea hapo katika mjadala. Na kama wanavyosema Waswahili, kama kawaida wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Apone. Kwa dakika hizi 15 mimi namkabidhi Pastor James Getheji. Ni wa kule kwetu kama ninavyowaeleza kila wakati. Yani huyu ni Mkikuyu Mkristo na mimi ni Mkikuyu Muislamu. Unajua kuna watu husema Kikuyu Muislamu. Wapo. Hata ikiwa kama wako Waislamu wa Kikuyu ndio watakosa. Kwa hivyo bila kupoteza muda nampatia dakika 15 aweze kutuelezea kuhusiana na hii dini yake, ama hii dini aliitoa wapi, na atasomewa na mwinjilisti Titus Ogeli ambaye tumekuwa naye kwa mijadala mikubwa mikubwa kabla ya corona kuingia duniani, na tunataraji insha Allah, tunamuomba Allah aongoze nyoyo za hawa ndugu zetu waje tumtangaze Muhammad inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Karibu sana, dakika 15, mada dini.
Ni kweli, asanteni wale ambao wanatusikiza na wale ambao wanatuona. Nimeshukuru sana kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu.
Kweli hii ni ukarimu mkubwa sana ambao wanafanya. Langu kwanza ni kuwashukuru wote, mkubwa mdogo, hawa mashehe, walimu, wale wametoka bali, wale wametoka karibu, wote nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu awatunukie baraka ambazo hazina kikomo. Kwangu mimi niko mchungaji na nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 15. Nimekuwa mchungaji katika kaunti mingi. Nimekuwa nikihubiri mpaka Mombasa, nimehubiri kaunti mingi sana mpaka sasa huku kwetu Mount Kenya. Na bila kutupa wakati, manake tunasema ya kwamba aliyeona milima hasukii mabonde. So kwa hivyo sitaki sana kujielezea mahali nimeenda nimetoka, lakini yote tisa la kumi tuingie kwenye maanda ya siku ya leo. Ni ya kwamba Kristo, ningetaka yule ako na Biblia nisomee katika kitabu cha John ama Yohana 1:45.
1:45, kitabu ni cha Yohana. Inasema hivi. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Rudi nyuma kidogo ndugu yetu, soma mstari wa 15 pia.
15.
Hapo hapo tu. Tusitoke kwenye hiyo line, hapo hapo tu.
Inasema Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
16.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
17.
Kwa kuwa Torati ilitolewa na mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ningetaka hapo sasa kila mtu aelewe, especially ndugu zetu Waislamu na Wakristo. Manake kunao Wakristo, nikiongea sana sana juu ya Wakristo, sitaki kuingia sana sana upande wa Waislamu. Manake tunasema ya kwamba, manake tumetoka pamoja na kaunti moja na Yusuf kule Nyeri County. Tunasema ya kwamba kwa Kikuyu nyumba emenyagwo ni murari no muroki no agagurirwo. Niseme ya kwamba wenye nyumba ni hawa. Sisi tuko kama majirani ama marafiki. Kwa hivyo sitaki kuongea juu ya Uislamu, manake mimi nikiongea, mimi naongea kama mtu ambaye ameitwa ni Mungu apeane neno la ukweli. Sitaki kuingilia mtu na sitaki kuingilia kitabu na sitaki kuingilia hata mafikra ya watu. Niseme hivi, ukiangalia hivyo umesoma, imeelezea kinagaubaga tena dhahiri shahiri kinagaubaga ya kwamba Yesu mwenyewe alikuja kwa neema. Musa alikuwa kwa sheria. Lakini hivyo umesoma Yohana 1, nikakwambia soma 15, 16, 17. Kwa nini? Ili sasa uingie ndani, usiwe pale juu, uingie mpaka deep state ya hili neno. Ya kwamba Yesu alikuja kwa neema na akaja ili aweze kupea watu neema. Watu walikuwa kwa sheria. Na ni kweli imeelezea vizuri kwa kama mstari hiyo, mstari wa 45 Yohana 1 ikaelezea ya kwamba Musa alikuwa na Torati. Na kweli alikuwa na mambo yake ile alikuja naye na akaandika hizo vitabu 5. Lakini Yesu amekuja kwa neema. Hebu nisomee tu hapo hapo kwa hiyo Yohana 13, Yohana 3:16.
Nasema hivi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante sana. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba Mungu ako na upendo mkubwa sana, akatoa mwana wake wa pekee. Na ndio nasema ya kwamba ili kila mtu asipotee. Na ningetaka tu kwa kuwaomba Waislamu pamoja na watu wale wengine ambao hawajaamini sana katika upande wa Ukristo, kujeni wote, kwa maana Mungu hataki watu wapotee, anataka watu wakae kwa njia moja. Hebu nisomee Korani 1:6 tusikie vile naye inasema.
Ihdina siratal mustaqim. Inasema hivi. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowakasirikia, wale ya wale waliopotea.
Kwa hivyo inaonekana ya kwamba Mungu hataki watu wapotee. Na kwangu mimi naamini hata Quran yenyewe ni kitabu ya Mungu. Naamini Biblia ni kitabu ya Mungu. Na mimi sina vita na mtume ama Quran. Kwangu kwanza mimi huwa nashukuru Waislamu sana, kwa maana kwa mavazi hata nawaambiaga kila saa, wanawake wao wamewavalisha vizuri, vijana wao na watoto wao. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba wako kwa njia, lakini wote sasa waje kwa Ukristo, wote waokoke, wakae kulingana na mapenzi ya Mungu. Hebu tu kwa haraka tu, kwa maana naona muda unaenda na singetaka pia kutupa wakati.
Uweze kusoma katika kitabu cha nini cha Ufunuo 4:11.
4:11, kitabu ni cha Ufunuo, Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu, inasema namna hii. Inasema 4:11 inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Kwa hivyo ni Mungu ameumba kila kitu. Na hiyo ndio ile kile ambayo Mungu anaangalia, naona ya kwamba hataki kitu ama mtu apotee njia. Tumeona ya kwamba katika hizi siku za hii karne ya 21 ya kwamba watu wameanza hata kuingilia kwa mambo mabaya. Unasikia wanaume wanaoa wanaume, wanawake wanaoa wanawake, unasikia watu wanaingia kwa mihadarati, wengine wanaingia kwa mambo ya hii mambo ya sijui, wanaingia kwa vikundi baya, wengine wanakuwa Al-Qaida, wengine Al-Shabaab, wengine Wakristo pia wanaingia kwa mambo mabaya, wanakuwa waizi wa bunduki. Yaani kumekuwa na shida mingi katika hii dunia. Na hii yote inaletwa kwa nini? Kwa sababu watu hawajajua njia ya ukweli, na njia ya ukweli ni Yesu Kristo. Na ningeomba ya kwamba kila mtu katika hii dunia aingie kwa Yesu Kristo. Soma haraka haraka Yohana 14 mstari wa 6.
Inasema hivi 14:6, kitabu ni cha Yohana. Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo njia ni Yesu. Hakuna jambo lingine, njia ni Yesu. Na bila Yesu hatuwezi endelea. Hebu nisomee haraka haraka bila kutupa nafasi ama wakati, katika kitabu cha Hebrews ama Wahibrania 1:2 na 3.
Wahibrania 1:2 na 3 nasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Simamia tu hapo. Siku hizi haongei kama vile alikuwa anaongea na manabii. Manabii akina wale walikuweko hapo mbele, aliongea nao kwa njia nyingine. Sasa anaongea nao kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba ni lazima sisi zote tukae kama vile Mungu anataka kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Sina mengi ya kuongea kwa sababu najua ya kwamba tuko hapa ili tubadilishane akili na Mungu aweze kuwabariki. Mungu, muda upo? Muda nimebakisha dakika ngapi? Niendelee.
Dakika 8.
Dakika 8. Oh, asante sana. Sawa sawa. Ningetaka unisomee Isaia 9:16. Tusikie.
Kitabu ni cha Isaia 9. Hiyo ukisema 9 unaweka shadda. 9:6. 9:16. Inasema hivi. Unacheza nini? Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Kwa hivyo inaonekana kuna watu wengine ambao mtaitikia waongoze wawafanye muangamie. Na ndio nimekuja hapa ili nisaidie ndugu zetu hapa sana sana Waislamu. Kwa sababu ningetaka wote sasa waingie hivyo. Umesema Yohana 14 mstari wa 6, wote wawe kwa njia ya ukweli. Hebu nisomee Mithali 3, Mithali 3 6 7 na 8 haraka haraka.
Kitabu ni cha Mithali 3 6 7 na 8. Inasema hivi, 6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana na ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kuna tu hekima twingine watu wanajiwekelea ya kwamba mtu anajua sana, sijui ati ni mjuaji, kumbe inakuwa sasa ni kizembwe zembwe, kumbe sasa inaleta usokomoko, kumbe sasa inaleta ujinamizi, inaleta ubwagambwege. Singetaka hiyo jameni. Ningetaka tukae katika njia za Mungu ambazo pia nataka uende haraka haraka Yeremia 29 mstari wa 11.
Kitabu ni cha Yeremia.
Samiati hiyo.
Bana. Ngapi ile?
29 mstari wa 11, haraka haraka msomaji.
29 11, siwawazi mawazo yaliyo hivyo hivyo. Inasema 29:11, kitabu ni cha Yeremia, inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kwa hivyo Mungu ako na mawazo mema.
Hapa sasa hata sio ile wanasema sijui ati wanawekelea. Unajua siku hizi nasikia watu wakisema huku nje ambao sana sana makafiri, tuwekelee, tuwekelee. Hiyo ni sure bet. No. Hii sasa tuko kwenye njia ambayo sio kama ile nasikia wengine wanasiasa juzi walikuwa wanasema wanaelekea Canaan, sijui wakaona kenge, sijui mamba. Hapana, hii ni njia ya ukweli, njia ya Mungu. Soma Yoshua 1 mstari wa 6.
Yoshua. Kitabu ni cha Yoshua. Cheza na Yoshua aliona kenge baharini. Masiara ni yani huyu ni Yoshua wa Biblia. Moja ngapi?
1:6.
1:6.
1:6-7.
Nasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao na kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Kwa hivyo inaonekana ya kwamba kama mnataka kuja kwa Ukristo, jameni, lazima mchukue hatua za uhakika na hatua za uhodari. Tusiwe watermelon ambapo tuko katikati, tuchukue hatua ambazo ni za baraka. Sasa mimi ningetaka pia unisomee haraka haraka katika kitabu cha Warumi, ama kabla uende Warumi, enda Marko 16, 14 na 15. Ili sasa nielezee hii mambo iwe open kwa kila mtu. 15, Marko 16, 15.
16, 15 inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Soma 12, anza 12 tu.
12 inasema hivi: baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila. Akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitakufuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Okay. Kwangu mimi ni kushukuru, tunashukuru. Kwa maana Yesu kile anaangalia na anasema mara kwa mara, msiwe na moyo mgumu. Manake hii moyo mgumu ndio imefanya watu wengi wajifungilie kwa baraka. Watu wengi wajifungilie kwa mambo mazuri. Kwa hivyo Ukristo umetoka na jina Kristo. Na Ukristo haujakuja kwa sababu ya watu fulani, umekuja kwa kila mtu. Ukiangalia kama hii Biblia, kuna Biblia mingi sana, kama 10 ama 20. Lakini hiyo yote sisi hatuangalii. Hata kamusi juzi kuna imetoka ambayo ni ya Sheng. Inaita mzee Buda.
Mbogi Genje.
Sasa hii mambo yote inakuja nini? Ili iweze kupeleka watu vibaya. Sisi hatutaki hivyo. Tungetaka hivyo, Yesu anasema msiwe na moyo mgumu. Mioyo yenu iwe imeyeyuka na iwe moyo safi. Hebu nisomee haraka haraka Zaburi 51 mstari wa 10 haraka haraka.
Kitabu ni cha Zaburi 51 aya 10, Daudi anasema hivi: E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Hiyo tu ndio ningetaka. Ndugu zetu Waislamu, hebu Mungu tu awaubie moyo mpya kupitia Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ni yeye Mwokozi, ni yeye nabii, ni yeye atakayetutoa kwenye mambo mabaya tuingie kwenye mambo mazuri. Na sisemi ati Korani ni mbaya. Mimi sio mtu wa kupinga mambo ama kupiga mambo vita. Najua ni kitabu ya maana na ni kitabu ya baraka. Lakini kwa Yesu mambo mingi ni mzuri zaidi ya vile tunafikiria. Na inawezekana kupitia nguvu za Mungu ambaye alitupea Yesu. Haraka haraka Luka 1:37. Okay. Ama tumalizie hapo.
Luka.
Luka 1:37.
Kuna mwingine ananiambia asome Luka karuka.
Luka 1:37.
Kitabu ni cha Luka. Suratul Luka. Inasema hivi, kitabu ni cha Luka 1:37. Biblia takatifu inasema hivi. Najua ina aya nyingi. Kwa kuwa Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Jameni, tuweke imani kwa Mungu, tuweke tumaini kwa Mungu, tuweke mafikra yetu kwa Mungu, na kwa upendo na umoja tutaweza. Na wakaribisha Waislamu wote waje niwabatize. Kama mimi niko na kanisa pale, nitaweza kuwabatiza wote na siwaitishi hela. Sikwambii panda mbegu, hapana. Sikwambii kuja na fungu, hapana. Sikwambii sijui mambo mingi, ati kutoa nguo, sijui nini, kuja na mwanamke na mwanaume, hapana. Kuja nyuma, kuja pada, hapana. Nakwambia ukweli, neno la Mungu ni safi na ni neno la upendo na ni neno limejaa ushindi kupitia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Asante kwa hiyo muda.
Nashukuru huyo ndiye Pastor James. Nadhani kwa dakika yake 15 ametupatia tu misamiati mingi tu kama nilivyosikia, sijui nimesikia libwete, sijui libwesi. Katika muda wake wa dakika 15 nilisubiri kusikia Ukristo mahala ameutoa. Nilisubiri kusikia kuhusiana na hii dini ambayo anafuata ametoa vipi, lakini ni mtu mzima na mtu mzima mara zote hapendi kufinyiliwa sana, na kwa vile huu sio muda wangu, nampatia Ustadhi Isaac Sasaka dakika 15 atueleze. Sijui kama naye atakuja na mithali, unajua wewe umekuja na misamiati. Tumsikie Isaac na yeye atakuwa na yapi ya kuelezea kuhusiana na Uislamu. Usisahau pia hapa kunaye anatuambia ati Suratul Luka, ati Suratul Luka. Huyu kidogo ni Muislamu nyuma ya pazia, anaitwa Titus, anakuwaga Muislamu nyuma ya pazia. Kwa hivyo kwa sasa namkabidhi Ustadh Isaac kipaza sauti kwa dakika 15. Naam.
Itafika
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zangu katika binadamu, mapasta ambaye mko hapa na wale ambao wanaangalia online, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hii ndio salamu ambaye manabii walitumia na iko ndani ya vitabu. Bwana asifiwe. Hizo ni propaganda za kanisa, lakini assalamu alaikum kwa Kiarabu, Kiswahili maanake Mungu ama amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ndio salamu Yesu alitumia na ndio Waislamu tumepatiwa kama ofa katika dunia, because tutaitumia katika pepo, yani paradise. Hii salamu itaitumika na duniani tumepatiwa kama ofa tuitumie. Alhamdulillah. Pastor nimemsikia dakika zake 15. Mada ilikuwa dini. Maana yake atuelezee dini ya Yesu ni gani, Ukristo umeanzia wapi, na sio Yesu tu, kulikuwa na manabii wengine wote ambao walitangulia na Mungu ndiye alikuwa amewatuma. Aliwatuma katika njia gani? Ndio mimi nikimake decision ya kuwa Mkristo niwe nimeona Yesu alikuwa ni Mkristo, Musa alikuwa ni Mkristo, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo mimi nikiwa ni Mkristo itakuwa sijapotea, kwa maana nimeonyeshwa kwa ushahidi katika Biblia hao manabii walikuwa ni Wakristo. Lakini mpaka pastor amaliza, sijasikia mahali popote katika Biblia Yesu alikuwa ni Mkristo. Ile nimesikia Yesu alikuwa ni Christ. Na sisi Waislamu hatupingi. Yesu alikuwa ni Christ, maanake kwa lugha ya Kigiriki maanake ni mpakwa mafuta aliyeteuliwa. Wagiriki wanamuita Kristo, Waibrania wanasema Masihi. Kwa hivyo Greek akija hapo mwambie Uhuru Kenyatta ni president wa Kenya, kwa lugha yake atamuita Christ because ni mteuliwa, ni kiongozi. So Jesus is a Christ. Na mimi nataka where Jesus is a Christian, not Christ. Tuko pamoja eh? Mada nzuri. Sasa sikiza Uislamu Na nikupe manabii wote walikuwa ni Waislamu, mpaka Bwana Yesu alikuwa Muislamu. Ndio pasta, nikikupatia kanzu uvae itakuwa umependeza kabisa, kwa sababu ndio vazi ya Bwana Yesu na ndio vazi inakubaliwa katika vitabu. Qur'an naanzia pale Mwenyezi Mungu alipoanzia katika Qur'an sura ya pili aya 213.
Qur'an 2:213 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndio.
2:213. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Tunaambiwa na Qur'ani watu wote walikuwa dini moja ya haki. Hiyo dini alikuja nayo Nabii Adam. Nabii Adam ndio mwanadamu wa kwanza, sio kiumbe cha kwanza. Mwanadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu. Ndio sisi tunaitwa binadamu, maana yake watoto wa Adamu. Adamu ndio baba yetu. Ina maana sisi na nyinyi ni tuko na undugu wa ubinadamu, lakini si wa kiimani. Sasa hii baba yetu alikuja dini moja ya haki ambaye
Akisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina yao katika baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Kwa hivyo Qur'an imetueleza baba yetu amekuja na dini, lakini baada ya wanadamu kuja katika dunia walikuja wakatengana, huyu akaanzisha, huyu akaenda huku, akaenda huku. Mungu hakuacha wapotee, akaletea manabii na vitabu ili warudi katika ile njia moja ambaye ni ya haki. Watu wengi husema Adamu atakuwa vipi na dini wakati kulikuwa hakuna watu wengi? Adamu alipatiwa njia, ndio sababu watoto wake wawili Kain na Abel walitoa sadaka, moja ikakubaliwa na nyingine ikakataliwa. Leo kama baba wao alikuwa hana dini, hii sadaka wameitoa katika mpangilio gani? Kwa hivyo walitoa sadaka kwa mpangilio wa dini waliopatiwa baba yao. Kwa hivyo Adamu alikuwa na dini, kisha wanadamu wakatofautiana. Kisha Mungu asema akaleta vitabu vitoao habari njema ili siwarudishe wale wanadamu katika ile njia ambayo ni ya Nabii Adam. Kisha Allah anasema ndani ya Qur'an, sasa kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, 42:13 Qur'an.
42:13 Qur'ani. Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. 42:13. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Sasa Mungu anarudia kwa Mtume Muhammad, anamwambia wewe Muhammad, sikiza, tumekupa sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nabii Nuhu. Kwa hivyo hiyo dini alipatiwa Nabii Nuhu, sio kitu kipya kwako Muhammad, sio kitu unakianzisha. Hiyo sheria umepewa ilikuwa Nabii Nuhu. The question is, Nabii Nuhu hakuwa wakati Nabii Muhammad, alikuwa mbele. Ni Noa aliambiwa ajenge safina katika Biblia, ndani ya Qur'an kadhalika. Nuhu alikuwa dini gani? 71 aya yake ni 28.
71:28.
Tunaenda kwa Nabii Nuhu tumwangalie alikuwa dini gani hiyo. Ndio nikikwambia huyo Muislamu nishakupatia picha kamili ya manabii wote walikuwa ni Waislamu mpaka Bwana Yesu. Yaani hii inaitwa elimu bora, si bora elimu. Twende.
Inasema Nuhu akasema, Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu.
Naam. Anza 26 ndio ajue nani.
Aya 26.
Naam.
Na Nuhu akazidi kusema,
Nabii Nuhu akasema,
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Ndio.
Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu.
Nabii Nuhu anaomba anasema, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na yote aliyoingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu,
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Kwa hivyo Nabii Nuhu akiwa duniani baada ya kuhubiri anasema aliingia nyumbani mwangu akiwa ni Muislamu. Kwa hivyo Nabii Nuhu kautangaza Uislamu. Kwa pamoja endelea na 13.
13 nazidi kusema, na tuliokufunulia wewe.
Hiyo dini anaambiwa baada ya kufunuliwa Nabii Nuhu alipatiwa Nabii Muhammad. Ina maana wewe, ina maana Nabii Muhammad. Muhammad kafunza dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 112, 102.
Qurani 3 102.
102. Anasema Allah ndani ya Quran.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
Enyi mlioamini, Taqulaha haka tukati, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, ndio.
Wala msife,
wala msiondoke duniani
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Kwa hivyo Nabii Nuhu kautangaza Uislamu. Mtume Muhammad atuambia nyinyi wanadamu msiondoke duniani isipokuwa mmekubali na mmeondoka na Uislamu. Msiondoke duniani isipokuwa mmekuwa na Uislamu. Kwa hivyo Nabii Muhammad naye katangaza Uislamu. Endelea 13.
13 inazidi kusema 13. Na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu.
Hiyo dini pia akahusiwa Nabii Ibrahimu. Hiyo dini aliyohusiwa Ibrahimu ni gani? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 67.
367.
Allah anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Nabii Allah Ibrahim, soma 367.
Tatu ngapi? 67. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa kabisa katika washirikina.
Ibrahimu wala ndiyo, ndiyo. Huyo ndio Nabii Ibrahim, alikuwa ni mwongofu, maana yake alikuwa ni Muislamu. Piga maelezo yake 70 ya 38 hapo.
68. Inasema 68 ama
68.
68. Kwani dini aliyokuja nao na Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nao Nabii Ibrahim.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa na ya Isa, yani Bwana Yesu, ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
Asante. Na hiyo ya Nabii Musa na ya Bwana Yesu ilikuwa hivi hivi. Na sasa nitakuonyesha waliharibu namna gani Mayahudi na Wakristo hiyo dini ya Yesu aliyokuja nayo ambayo iko sawa na ya Muhammad na Ibrahim. Enda Qur'an, endelea sasa. Tumeona Ibrahim alikuwa ni Muislamu bila shaka, na kabla ondoke duniani aliwahusia wanao waushike Uislamu. Qur'an sura ya 2 aya 131.
32.
Unajua kuna watu 31. Unajua kuna watu wanasema Ibrahimu watoto wake alikuwa ni Muislamu, lakini Isaka kaanzisha Ukristo, Ismaili kaanzisha Uislamu. Lakini si kweli, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, akawahusia watoto wake washike Uislamu.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Ndio. Ndio. Ina maana Ibrahimu huyo.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Ibrahimu akahusia hawa watoto wake.
na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio. Enyi wanangu, dini hii basi msiondoke duniani. Ina maana Waislamu kama vile Muhammad alipowatuambia sisi tusiondoke duniani, aliyekuwa tumekuwa ni Waislamu. Na katika Biblia kadhalika Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekujua wewe ni mtu uliomnyooka, utawahusia wanao waishike njia iliyo sawa, sio njia zilizo sawa. Njia iliyo sawa manake ni moja. Ismail na Isaka njia yao ilikuwa ni moja, ilikuwa sio tofauti. Endelea na Quran saa 13. Nakupa picha ya manabii waliotangulia kwamba Uislamu sio dini mpya kaleta Nabii Muhammad, bali amekuja kuikamilisha. Twende.
Na Musa
Na Musa alikuwa ni Muislamu. Sasa Musa alikuwa Muislamu namna gani? Quran sura ya 10 aya yake ni ya 84.
10:84
Sikia Nabii Musa ndiyo.
inasema hivi 10:84.
Ndiyo.
Na Musa akasema,
Sasa Musa akasema wakati wake,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
enyi watu wangu, ikiwa nyinyi watu wangu mmemkubali Mungu, basi mtegemeeni yeye.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Nabii Musa huyo, wakati Yesu hayuko, Muhammad hayuko, Nabii Musa anaambia watu kuweni Waislamu. Nabii alaye Musa. Maliza aya sasa.
Na Isa
Sasa Isa ndio Bwana Yesu, Jesus the son of Mary. Hapo linakamilika. Na Yesu alikuwa dini gani hiyo hiyo? Sasa Yesu alikuwa dini gani? Quran sura ya 3. Hapo naniangalia pasa kwa makini. Kwa Musa huku niangalia, kwa Ibrahimu huku niangalia. Ilipotaja Yesu tu, pasa niangalie, he? Yesu nampeleka mpaka msikitini. 3:52 Quran.
3:52.
Sikia habari hizo ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema,
Ndio. Nabii alaye Isa alipoona ukadi wao umestadi, alisema Yesu huyo ndio.
nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Yesu anauza wanafunzi wake, ni nani atakuwa msaidizi wangu wa kuendea kuitangaza dini ya Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wale wanafunzi wa Bwana Yesu 12 wakasema,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu
asante. Jambo la kwanza, Bwana Yesu umetufunza Mungu na tumemwamini Mwenyezi Mungu kweli ni mmoja.
na ushuhudie kwamba
Yesu baada ya kuwa umetufunza sisi tumekubali kuwa na wanafunzi wao, ushuhudie kwamba
sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
ina maana wamekubali Uislamu baada ya kufundishwa na mtume wao. Kwa hivyo ina maana watu wa Yesu na Yesu mwenyewe kafundisha Uislamu, wakakubali wanafunzi wake kumsaidia wakiwa ni Waislamu. Kwa hivyo hao manabii wote ni kweli Waislamu, lakini sio dini imebuniwa na Mtume Muhammad, la, sio dini tumekaa tumetengeneza, la, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia sisi wanadamu tuifuate. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 3.
5:3 pahali yake 5:3.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
5:3 5:3.
Katatu.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Mungu asema leo nimeikamilisha dini yenu. Nimekuambia Muhammad alayhi salatu wasalam hajakuja kuanzisha Uislamu, amekuja kukamilisha. Na ndio ndani ya Qur'ani hii ikawa ndio aya ya mwisho iliteremka, na wakati imeteremka Waislamu wakajua basi wakati wa maisha ya mtume imekamilika. Mungu asema leo nimeikamilisha dini yangu, ndio
na kutimizieni neema yangu
kisha nimeitimiza neema yangu.
na nimekupendeleeni
Mungu asema nimekupendeleeni, katika lugha ambayo katika mantiki maana yake nimekuridhieni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ametutakia sisi Uislamu uwe ndio dini yetu, sio Muhammad kaanza, sio nani kaanzisha, ni Mungu ameridhika sisi kuwa ni Waislamu na sio dini mpya. Quran sura 22 aya ya 78.
22:78 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. 78.
22:78. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe generation, tuwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala katika Uislamu hakuna uzito, dini nyepesi kabisa. Ndiyo.
Nao dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mwenyezi Mungu. Yaani maana katika Torati, Zaburi na Injili Mungu ametuita Waislamu katika huko. Ndio maana tumekuta Musa anaambia watu wake kuweni Waislamu. Tumekuta Bwana Yesu amefundisha wanafunzi wake wakasilimu. Kwa hivyo ina maana vitabu ya zamani Mungu alituita Waislamu kule kule, ndio.
na katika Qur'ani hii pia
Na ndani ya Qur'ani hii pia.
mumeitwa jina hilo.
Kwa hivyo ndani ya vitabu za kale ina maana Torati, Zaburi na Injili Mungu ameitwa Waislamu. Na ndani ya Qur'ani katuita Uislamu. Na hapo Qur'ani ndio Uislamu umekuja umekamilikia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio njia ambayo ni mwanadamu iliyonyooka. Qur'an sura ya 6 aya yake ni ya 126.
626
Ndio.
sekundi 626.
Naam.
Aya, inasema hivi 626. Na hii dini ya Uislamu
Sasa pastor, sikiza kamili. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu ambaye haina huku wala haina huku. Na ndio pastor amekubali, anasema napenda Waislamu kwa maana mavazi yao inakubalika kiakili. Wacha vitabu vya Mungu kiakili, kwa binadamu akiangalia kina mama zetu na za vile wamevaa, pastor anasema kweli haya ndio mavazi na ndio dini hiyo, na ni mafundisho ya Qur'ani imetuamurisha, ndio maana wanavaa namna hiyo. Si kwamba ni mila, la, sio mila, ni Qur'ani imewambia wavae namna hiyo na wakavaa namna hiyo. Kwa hiyo pastor, wewe ukija pia uvae kofia na kanzu kwa mujibu wa Biblia, ndio mavazi takatifu, utaingia sehemu takatifu ambayo Bwana Yesu alipokuwa. Karibu katika Uislamu. Asante. Mwenyekiti kwako.
Naam, nashukuru sana. Usione kwamba mara tunabadilishana badilishana ndio sehemu yetu hii. Hapa tuko katika ofisi kuu ya Tawhid Islamic Preachers na ni sehemu ambazo tunakutania kufanya shura zetu na nini. Na nadhani Ustadhi Isaka ameweka wazi. Mada imeenda vile inavyotakikana, si misamiati na mithali, ni mada imekwenda vizuri, na kama alivyosema anataka twende kanisani, nadhani umemuonesha kabisa Uislamu, so sisi tunamkaribisha tena. Hatuendi hizo kama vile anatukaribisha katika kanisa zake. Anasema kunayo anaongoza Thika, ingine Nyeri, sijui ingine wapi. Sisi tunamkaribisha katika msikiti wowote utakao kuwa karibu na yeye, kwa sababu sisi hatuna matatizo. Akwende msikiti wowote na unakaribishwa sana mchungaji.